Ladies and gentlemen, ebane, tuko hapa Home of Fitness, Shamed Gym. Of course, hii hapa ni route ndefu sana ambayo tumetoka sasa hivi. GOLDSHA Jogging Club kama kawaida ipo kwenye mwendelezo wake. Hii hapa ikiwa ni awamu ya tatu sasa leo. Tutakutana barabarani, kilomita zinasoma. Leo kilomita 4 watu wameweza kukimbia bana. Watu wametengeneza mili, wametengeneza connection na masuala kama hayo. Huu ni utaratibu ambao tuendelea nao kila kukicha, lakini hapa Shamed Gym kama kawaida kuna watu wengi ambao pia wanaendelea kufanya warm up, kuendelea kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba wanajiweka fit. Sasa bana, tupate time pia kuzungumza na baadhi ambao wamepata kushiriki tena leo katika mwendelezo wa GOLDSHA Jogging Club ambayo hii ni kila wiki na kwenda kujia. Kila wiki Jumamosi tunakutana, inatengenezwa trip, alafu tuna enjoy, tunapata energy na mili yetu inakuwa iko vizuri zaidi. Bana, muona kwa mbali mshua DJ Rami pia atuambie hii route anachukuliaje? Ni mwana wa mazoezi pia. Ukimwangalia age yake imeenda, lakini ni mtu ambaye anapambana sana. Yeye anajaribu kunikimbia kimbia. Wewe mshua, acha bana mambo yako bana, mwana wa mazoezi. What's up bro?
Fresh.
Mambo vipi?
Bomba.
Kaka, unajisikiaje kwanza?
Fresh kabisa.
Yeah. Vipi utaratibu unaonaje wa maisha ya kila siku, kila Jumamosi tunavyokutana kwa ajili ya kuenjoy jogging?
Sio mambo ya kujisahau haya.
Yeah.
Haya ni mambo ya mazoezi. Ni hatari.
Bana, kwa ufupi tena kwambia ni hatari, ana show nyingine, lakini wako wadau kibao ambao bado wanaendelea na mazoezi hapa. Tuendelee kuwazungukia, tupige nao story pia, tuone wao wanajisikiaje, lakini pia bado tuko nao staff wa Gold FM, kuna staff wa GOLDSHA pia, namuona bibi Pendo hapa, time yake naye atuambie kidogo anajisikiaje kuwa miongoni mwa wale ambao wameshiriki leo kilomita 4 wamezikata. Mambo kama kawa.
Poa, inakuwaje? Unyama.
Unajisikiaje?
Naye najisikia fresh vibaya mno, ila sasa naomba wale ambao leo hawakuwepo, nawaomba na nawasihi sana wajitahidi sana Jumamosi ijayo wawepo. Yaani raha ziko huku, yaani ukitaka afya iko huku, waache kulala waje huku.
Oh yeah.
Jumamosi ijayo natumaini tutakuwa wengi zaidi ya leo.
Umeanza kuiona faida ya mazoezi?
Nimeanza kuiona, maana sasa hivi mwili wangu yani najisikia nina pumzi, najisikia nina afya bora, yani najisikia niko vizuri kiujumla.
Oh yeah. Bana, safi sana. Hao ni baadhi ya staff wa Gold FM ambao wamepata nafasi ya kushiriki na sisi na kukimbia na sisi na kuenjoy kilomita 4 za GOLDSHA Jogging Club. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Tobias Furaha, natoka Com Group.
Hebu tuambie bana, umejisikiaje kwa miongoni mwa timu ya GOLDSHA kilomita 4 leo umezikata?
Nimefurahi kwa sababu mimi ni mwanamichezo na napenda pia muendelee na utamaduni huu. Michezo ni afya, michezo ni uchumi.
Tangu umeanza kujihusisha na masuala ya jogging, kufanya michezo kwa ujumla, afya yako unaelezeaje?
Mimi kila kitu niko sawa. Hata hapa nilipo na ukibonge wangu na uwezo wa kukimbia kilomita 21 kwa kutumia lisali moja dakika 45.
Bana, hongera sana.
Asante sana.
Endelea kubaki na sisi kwenye GOLDSHA.
Asante sana.
Bana, hii ni GOLDSHA Jogging Club kama kawaida. Niko mzee wa hamasa pia tuko naye bana hapa, mzee wa hamasa ambaye anatufanya tukimbie tukimbie lakini tusichoke kwa sababu amekuwa anatuimbisha sana. Mambo vipi?
Shwari mwanangu.
Unajisikiaje bro? Kwanza namna ambavyo unakuwa na hype huko unakimbia, hii inasaidia nini kwenye mazoezi?
Inasaidia vitu vingi, kwanza pumzi, alafu kizingatia pumzi yangu ni kubwa na uwezo wa kuimba na uwezo wa kukimbia. Yani mazoezi kwa ujumla, yani fitness nzima. Ukiwa unaimba unakimbia unakuwa una pumzi ambayo ni kubwa, unaweka mwili fitness sawa, unaona kibonge lakini kibonge mwepesi.
Hongera sana.
Haina noma.
Kuna watu wanaogopa sana kufanya mazoezi, kuishi kwenye jogging, GOLDSHA Jogging Club ndio hii bado inaendelea kufanya vizuri. Hii ni awamu ya tatu tangu tumefanya uzinduzi. Unawaambia nini hapa?
Mimi nachowaambia waje GOLDSHA, waje Shamedi, waje kwenye mazoezi, waamke asubuhi. Unajua kuamka asubuhi nao ni dawa. Unapoamka saa 12 kuna vitu ambavyo unavifanya ni fitness. Kiafya ni dawa. Kwa hiyo wajitahidi kutoka makitandani, watoke mandani, waamke waje tufanye nao mazoezi. Jumamosi moja tu inatosha mwanangu. Haina noma kabisa.
Bana, ni member wa hapa Shamed Gym kama kawaida, bado tuko tunaenjoy kuwepo hapa kwa sababu tumechagua kufanya mazoezi, tumechagua kuwa sehemu ya mazoezi. Bana, bado mambo mengi sana ambayo utajifunza kutoka hapa. Katwe mzee, nimechoka. Bana, taratibu bado endelea na bado tuko hapa Home of Fitness, Shamed Fitness Club. Bado tunaendelea kufanya mazoezi pia kumalizia malizia ngo ya mwisho baada ya kutoka kwenye kilomita 4 ambazo tumezipiga leo. Trip ilikuwa ni ndefu sana, si ndio bana? Niko na ndugu yangu hapa team leader wa leo ambao amesimamia mchongo kuhakikisha kwamba watu tunakimbia kilomita za kutosha. Lakini before team leader tuna mwanetu kwanza hapa pia, naye atupe tathmini yake, anajisikiaje kuwepo kwenye eneo hili la mazoezi kwa timu ya GOLDSHA Jogging Club. Brother, vipi?
Shwari, mambo vipi?
Kwa sio kujua bro.
Mimi naitwa Hamisi Nyota, ila jina langu maarufu naitwa Nyota.
Vipi unajisikiaje brother Nyota kuwepo kwenye timu ya GOLDSHA Jogging Club kilomita 4 leo tumezikata?
Mimi najisikia fresh tu, mimi hata tungetembea kilomita 20 fresh tu yani, kwa sababu ndo mazoezi ni afya pia. Afu mazoezi ni
Watu ambao hawajajoin na timu hii wana misi nini?
Mimi nipenda tukuambia kitu kwamba kuna kitu wanakimisi sana. Kwa hiyo ni Jumamosi wiki ijayo Wajumuike pamoja. Tunakimbia hata mpaka kilomita 15 fresh tunaenda.
Kilomita 15 mzee?
Tunatoboa.
Kweli?
Tunatoboa kaka.
Eh bana, noma sana. Haina noma, poa, ni brother Nyota huyo. Eh bana, tuko na team leader leo ambaye amesimamia kilomita 4 za kuhakikisha kwamba watu wanapunguza vitambi, watu wanavuja jasho, lakini yote hayo tuwe na afya iliyo bora zaidi. Stanislaus Chacha, sportsman. Brother, vipi bwana? Kilomita 4. Kilomita 4 kaka.
Sio kidogo. Na hii ni kawaida yetu, utaratibu wa kawaida kabisa ambao tumeuanzisha sisi kama GoldFM na kwa kushirikiana na Shamedi Fitness Gym. Tunafanya mazoezi, tunafanya jogging kwa ajili ya afya. Na kama unavyoona tumefika hapa, tumekuja tumefanya hizo cardio, tumelainisha mili ambapo kuna facilities kama ambavyo zinaonekana za kutosha kabisa kwa ajili ya zikiwa rafiki kabisa, trainers wengi, ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo tumeona ni sehemu ambayo tunaweza kushirikiana vizuri, mwisho wa siku tukapata kila kitu ambacho tunahitaji kwenye mazoezi yetu. Yeah.
Eh bana, watu wanakuambia kuna utamu sana unapokuwa kwenye jogging. Pengine kuna plans zozote ambazo zitaendelea kufanyika ndani ya GOLDSHA?
Yeah, of course plan ni kubwa. Mfano kundi hili la kwetu la A ambalo of course mimi ndo team leader. Kuna kundi la Jumamosi nyingine ambalo mwingine atakuwa team leader kwa maana ya Migdal Henry. Jumamosi ijayo ni zamu yake, kwa maana ya watu wake pia watakuja. Tuna plani kubwa sana ya kupanua jogging club hii, na sisi tutatangaza na tunaendelea kutangaza kwamba nafasi bado ndio kama ni ndoo nzima imewekwa kisado kimoja cha mahindi. Yani bado kuna nafasi kubwa sana ya kuendelea kujaza hii GOLDSHA Jogging Club kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo pia itakupa fame kwa wewe ambaye unahitaji fame kwa namna moja ama nyingine. Sehemu ambayo itakufanya wewe ujiunge na familia ambayo tayari inajijenga kwa ukubwa. Kwa hiyo mpango huo upo na tutakuja kueleza hapo baadaye, lakini kwa sasa tunachoweza kusema watu waje, bado nafasi ni kubwa sana ya kuweza kujaza GOLDSHA Jogging Club. Nafasi iko kubwa sana, watu waje, waje tena, waje, wasijali kuhusu mavazi. Unaweza kuja kama unavyofahamu, una donate kwa kiasi cha shilingi 20,000 kupata jezi kama hii inayovaa mimi, lakini unaweza pia kuja kama bado haujawa na nafasi hiyo ya kudonate kiasi hicho, bado haukatazwi kuja kuendelea na jogging wakati ukijipanga kwa ajili ya kupata jezi ili tupendeze wote kwa pamoja. Yeah.
Eh bana, asante sana sportsman.
Sana.
Eh bana, bado tuko hapa Shamedi tunamalizia malizia, lakini umeona namna ambavyo watu wamekuwa na vibe, watu wamekuwa na morali kwa sababu unaambiwa tunajenga afya sasa hivi. Sisi wengine bado tuko tuna sweat kwa sababu tunaendelea kupunguza uzito tulionao na kukabiliana na magonjwa ambayo yanaweza tukuta kwa sababu tu hatufanyi mazoezi. Eh bana, kwenye kamera anaitwa D Bashi Mnyama. Mimi ni Steve Kanyefu. Tufollow kwenye Instagram, Facebook, X pamoja na Threads, GoldFM Tanzania. YouTube ni Gold TV. We sign out.